فسوى قدر فهدى أخرج المرعى. والصلاة والسلام وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Ninaanzia jina lake Allah tabaraka wa taala, Rahmani, sifa yake Allah, rehma yake kubwa ambaye anaigawa dunia pasina kuchagua. Arrahim, sifa yake Allah ambaye atawaingiza peponi wacha Mungu waliomcha usiku na mchana. Ninamshukuru na asifiwe, sifa zote kamilifu ni za kwake Allah ambaye hakuzaa, hakuzaliwa wala hafanani na chochote. Ndugu yangu, naitangaza imani bila shaka Muhammadi ibn Abdullah ni mja na ni mtume wake Allah tabaraka wa taala. Rehma na amani ziwe juu lake na alize na swahabaze na Waislamu wote ambao watakayeshikamana naye hadi siku ya malipo mazuri. Ndugu yangu, maneno mazuri ni Qur'ani takatifu na mwongozo mzuri katika dunia hii ni maneno au mafunzo aliyoacha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Giza na hasara kwako ambaye atakayezua. Tahadhari na kila uzushi ni upotevu, na kila upotevu utawapelekeni kwenda kurundamana ndani ya moto wa Jahannama. Tunamuomba Rabbul Izzati wal Jalal atulinde na atukinge na moto wake. Ibadallah, waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwe nami katika ujumbe wangu wa siku ya leo, ujumbe ambao waja Allah tabaraka wa Taala, ujumbe ambao ndugu zangu Waislamu ni miongoni mwa masahaba walisoma na wakafundishwa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Huyu ni Abdullah ibn Salama anazungumza kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ya ayuha nas, ya ayuha nas, ya ayuha nas, ya ayuha nas. Mtume anatuita Waislamu kwa wale ambao watakuwa ni Waislamu labda na wale ambao watakuwa si Waislamu. Mtume anatuita kwa jina la kutubembeleza hata hao ambao si Waislamu wapate kupata ibra na mazingatio kwa haya mambo matatu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuitia kwayo, tuyatekeleze, tushikamane nayo, huenda tukiangangania yataweza kutuweka katika Uislamu mzuri. Anasema Rasulul Umma katika ujumbe wake katika mambo matatu, anasema ya ayuha nasi, enyi watu, enyi watu, enyi watu, sikilizeni Waislamu. Mtume anasema enyi watu. Mtume anatuita katika kutuitia kheri waja Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema ya ayuha nasu afshu salam wa at'imu ta'ama wa sallu bilaili wa nasu niyama. Mambo matatu waja Allah tabaraka wa taala Mtume alishasema na akaweka chini katika maneno haya akasema, ukiyatekeleza haya mambo matatu tadkhulu jannata bisalam, Utaingia ndani ya pepo ya Mwenyezi Mungu kwa usalama salimina. Uwe nami katika ujumbe wangu wa siku ya leo, ikiwa ni khutba ya Ijumaa ambayo nitapenda inizingatie katika nafsi yangu, nawe pia ikuzingatie katika nafsi yako, huenda ukafaulu. Waja Allah, Mtume anasema jambo la kwanza, afshu salam, zagazeni salamu waja Allah tabaraka wa taala, peaneni salamu, utambulishe Uislamu wako kwa salamu. Ni salamu hiyo ambayo ni jambo limepotea katika umma. Mtume anatukumbusha ya ayuha nasu afshu salamu, zagazeni salamu, peaneni salamu. Ni jambo limepotea katika umma, watu wakaghafilika kwa kuhusiana na salamu hii ambayo Allah tabaraka wa taala alizungumza hata katika Qur'ani, katika kuwaambia Waislamu muwe na tahadhari na adabu ya salamu. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyuta khaira buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha dhalikum khairun lakum la'allakum tadhakkarun. Allah subhanahu wa ta'ala anakufundisheni adabu waja Allah tabaraka wa taala, akikuiteni katika jina litukufu anasema Allah, enyi mliamini, enyi mliamini, msiingie nyumba zisizokuwa nyumba za kwenu mpaka muombe ruksa, na mpaka muombe ruksa nyumba ambazo si za kwenu mpaka muombe ruksa. Lakini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akasema watusallimu ala ahliha, na baada ya kuomba ruksa katika nyumba ambazo si za kwenu waja Allah, na mtoe salamu katika watu wa nyumba hiyo. Ni umuhimu wa salamu waja Allah tabaraka wa taala. Ni nini kilichozingatiwa katika maneno haya? Huenda uwani kuna watu ambao labda ni kina dada zetu, mazingira hayako sawa. Allah akataka kwanza ugonge, uombe ruksa, utoe salamu, na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakakufunzeni kwamba waja Allah, ikiwa utagonga nyumba ya Muislamu mara moja ukasikia hakuna jibu, ukatoa salamu mara mbili ukasikia hakuna jibu, ukatoa salamu mara tatu ukasikia hakuna jibu, mafunzo ya Rasul Umma anakwambia wewe rudia nyuma, nenda utarudia baadaye, huenda kuna mazingira sio sawa. Na hapa ndiyo Mwenyezi Mungu alitaka tuzingatie, akasema afshu salamu, zagazeni salamu waja Allah tabaraka wa taala. Ni adabu ya salamu, ndugu zangu Waislamu, ambayo watu leo tumeikwepa. Eti mimi siwezi nikamsalimia mpaka Mungu ateremke. Wewe magomvi hayo ni ya nini ambayo umeitupa salamu, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akakufunzeni kwamba hiyo salamu ambayo unaipuuzia eti kwamba mimi siwezi kuongea, tunakufa nini ndugu yangu? Ni konflikti za aina gani ambazo zinakuisha? Labda ni familia, ni urithi wa baba na mama. Tufikirie waja Allah tabaraka wa taala, hawa ambao walituachia urithi leo wako wapi? Hawa ambao wametuachia biashara leo wako wapi? Mbona tunapandishiana pazia, eti mmoja akipita huku mwingine apiti huku, eti mwingine labda hatutaki kusema. Kwa nini? Angalau salamu, salamu waja Allah tabaraka wa taala. Na Allah tabaraka wa taala akasema asalamu qawlan min rabbi rahim, katika surati Yasin. Salamu waja Allah tabaraka wa taala ni maneno ya Mola mrehemu, Mola ambaye anaturehemu waja Allah tabaraka wa taala. Ukikataa salamu umekataa Uislamu, ukikataa salamu umekataa wewe mafunzo ya Mtume, ukikataa salamu wewe hauna heri katika maisha yako na Uislamu wako. Kwa nini? Huyu ni ndugu yako, mpe salamu, hata akikataa tumwambie asalamu alaikum ndugu yangu. Ndivyo alivyotufunza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Waja wa Allah, anakaa Mtume sallallahu alaihi wasallama, anaingia mtu anaitoa salamu akisema asalamu alaikum, Mtume akamtizama akajibu wa alaikum salam. Kisha bwana yule akakaa. Baada ya kukaa tu Mtume akasema ashara, amepata 10 huyu. Wakaingia mwingine waja Allah tabaraka wa taala akasema asalamu alaikum wa rahmatullah, akakaa chini. Baada ya Mtume kuitikia salamu yake, Mtume akasema 20.
Huyu amepata 20 na akaingia watatu akasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume akajibu salamu, bwana yule akakaa chini. Mtume akasema 30. Maswahaba wameshtuka, wanamuuliza ya Rasulullah, wa kwanza aliingia ukasema 10, na wa pili akaingia ukasema 20, na watatu akaingia ukasema 30. Ni nini hili ya Rasulullah? Mtume anawaambia maswahaba wake, kila salamu inakwenda na ujira. Wewe ukiziba salamu unajifungia mlango wa thawabu. Eti atajijua salamu, kwani salamu ni pesa? Wewe tizama salamu uzito wake, hata katika makaburi. Mtume akafundisha dua ambayo wewe Muislamu ukienda katika uwanja wa makaburi, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, watolee salamu ndugu zako waliolala pale, labda kuna baba yako, labda kuna mama yako. Assalamu alaikum ahli diyari, assalamu alaikum ya ahli diyari min almu'minina walmuslimina wa inna insha Allahu bikum lahikun. Ewe Waislamu, sikiliza wajibu wa salamu katika kifua cha Muislamu. Mtume anafunza hata makaburini, watolee salamu enyi mliolala hapo katika majumba ya makaburi, enyi mliolala katika majumba ya makaburi, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Subhanallah. Subhanallah. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi, na insha Allah nasi tunarejea, nasi huko mbele tutawakuteni katika majumba haya makaburi. Wewe usiona umuhimu wa salamu, unataka nini? Ibadallah, msalimie ni ndugu yako. Na Mtume akasema hata mkiwa na magomvi, kwa yule ambaye anasema nikimuona juu nitapita chini, nikimuona chini nitapita juu, Mtume anasema wa khairuhuma, ni yule mbora kwa Allah, yule mbora kwa Allah ni yule alladhi yabda'u bisalam, yule ambaye anamuona ndugu yake anasema wewe acha ujinga, mimi ndugu yako na dunia tunakufa, tutapita sote, tutaliacha. Ndugu yangu asalamu alaikum. Avimbe asijibu, hayo hayakuhusu wewe, lakini umepokea ujumbe na tena unakupa hata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Peaneni salamu waja Allah. Mtume akasema, enyi Waislamu, enyi Waislamu, sikiliza ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, anatufundisha umuhimu wa salamu. Anasema la tadkhulul jannata, hamtoingia peponi Waislamu, hata tahabu, mpaka mpendane, mpaka mpendane, hata tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini, wala tu'minu, na wala hamtoamini waja Allah tabaraka wa taala, hata tahabu, na mpaka mpendane. Yani hamtoingia peponi mpaka muwe waaminifu, na hamtokuwa waaminifu mpaka mpendane. Mtume akawaambia masahaba hivyo, kisha akamwambia nikujulisheni kitu ambacho mkikifanya mtaamini, na baada ya kuamini mtapendana. Afshu salamu bainakum, subhanallah, peaneni salamu baina yenu. Kunako salamu tutapata faida mbili. Kwanza tutaamini. Kunako salamu tutapata faida ya pili, tutapendana. Kunako salamu tutapata faida ya tatu ambayo tutaingia ndani ya pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Salamu Waislamu, salamu. Mtume salamu hata katika manyumba zenu unaingia, Mtume anafundisha usipokutana mtu, hata nyumba imefungwa, usifungue nyumba yako isipokuwa umesema asalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh. Itoe salamu hata katika nyumba yenu. Katika riwaya ya Bukhari amepokea Imamu Bukhari anasema kwamba wewe mkubwa msalimie mdogo na mdogo amsalimie mkubwa. Sikiliza mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliyekuwa kwenye kipando msalimie aliyekuwa anatembea. Sio mwenye gari anataka wadharau wale ambao wanatembea kwa miguu ndio wakusalimie. Mtume alileta mafunzo ya kuondoa kiburi na magonjwa ambayo leo tunaumwa. Unatembeza gari unamuona ndugu yako unageuza kichwa. Wewe acha ujinga, itoe salamu. Salamu sio hela ambayo utakayelipa wewe. Wewe na wewe ambaye umetembea labda, Mtume akasema wale ambao wametembea watolee salamu waliokaa, au waliokaa watembelee salamu. Ndivyo Uislamu ulivyokuwa.
Kuwa afshu salamu bainakum, ndugu zangu Waislamu, toleaneni salamu, ni miongoni mwa kitu kikifanya kitakuelekeza peponi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, jambo la pili, waja Allah tabaraka wa Taala. Siku moja nimeingia katika sehemu ambayo wamekusanyika Waislamu wengi, waja Allah tabaraka wa Taala, ikiwa ni sehemu ambazo watu wanafanyia kazi. Nikaitoa salamu, akaja kijana akanambia, shehe, acha kuitoa salamu, hao watu hawanaga tabia kujibu salamu. Nikamwambia wajibu wangu nimeufanya, asipojibu salamu yatamuhusu peke yake, lakini nimeitoa salamu. Akasema, shehe, sijasoma dini lakini hauwezi ukanidanganya. Nikamwambia, kaka, kuna nini? Akasema, bwana salamu sio lazima. Shehe wangu amenifundisha kwamba salamu sio lazima. Nakwambia na wewe kijana ambaye unasema salamu sio lazima, mwambie shehe wako arudie mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema assalamu kabla al-kalami, salamu Waislamu kabla ya maneno yote. Muislamu ambaye ana adabu, mtu ambaye anafuata sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawezi akaanza maneno yoyote, hauwezi ukaanza mazungumzo yoyote mpaka uitoe salamu, umsalimie ndugu yako Muislamu. Hata mimbarini khatibu hawezi akaanza mazungumzo ya khutba isipokuwa ataanza na salamu. Wewe nani ambayo hautaki kufuata mafunzo ya Rasulul Umma? Ndugu zangu Waislamu, katika khutba yetu ya siku ya leo ni mambo matatu ambayo ukiyazingatia katika maisha yako yatakuingiza peponi kwa usalama. Akazungumza la pili Rasulul Umma, wa at'imu ta'ama, jishalizeni Waislamu, zoeaneni kutoleana chakula, jishalizeni, peaneni chakula Waislamu. Kwa nini tumekuwa wachoyo leo? Mtu anachinja ng'ombe nzima, labda mbuzi mzima, jirani yake amelala na njaa, kisha anasubutu anasema eti tutawapatia vilivyobaki. Wewe acha kuwapa maskini, acha kuwapa maskini mishusho, wapatie chakula kilichokuwa kizuri. Na aliwasifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu, akiwasifu wale ambaye anasema Allah tabaraka wa taala, wayutimuna ta'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira. Waja Allah wanawashiriza hawa watu, waja Allah tabaraka wa taala wanawalishiriza maskini katika kile chakula wanachokipenda. Usimlishe mtu bwenge unakula Mtanzania, wewe hauna aibu hata ya Muislamu. Unaisha mtu bwenge na aliyakuwa unakula Mtanzania, labda mchele wa hali ya juu. Mlisha. Allah anasema wayutimuna ta'ama ala hubbihi, wanawalisha katika kile chakula ambacho wao wanachokipenda. Mpe mtu kanzu ambayo labda unaipenda, usimpe kitu ambacho kimechanika chanika, hapana. Mpe kitu ambacho wewe utavaa na yeye atavaa. Waislamu, wayutimuna ta'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira. Walikuwa na tabia waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwalishiriza aina tatu. Na ndiyo dunia ya leo, kama tunapata matatizo ndugu zangu Waislamu, kwa sababu tumeacha wanyonge aina tatu ambao wametajwa ndani ya Qur'ani: miskina, maskini wa barabarani wanaomba ndugu zako, labda Waislamu wana shahada hawa, lakini wanaombaomba barabarani, chakula kimekuwa mtihani kwao. Wayatima na mayatima ambao hawa wewe unawasahau. Jana na juzi alikuwa baba yao akienda nyumbani na mfuko, labda akienda nyumbani ameshiba mzee, na labda na chakula cha kuwalishiliza, wanamkumbuka baba yao, laiti baba yangu angelikuwepo singepata majeruhi haya. Lakini unawasahau hawa, labda ni watoto wa jirani yako, watoto wa ndugu yako, leo ni mayatima. Aliwataja Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ana wakafiru yatima kahataini fil janna hakadha. Mtume akaonesha vidole viwili, mimi na yule ambaye anamsaidia yatima, anamlea yatima, anamsomesha yatima, anamlisha yatima, kahataini fil janna hakadha, utakuwa naye peponi. Mtume akaonesha vidole viwili hivi, hakadha, vidole viwili utakuwa wewe sambamba na Rasulul Umma ndani ya Jannatul Firdaus. Allah tunakuomba utujalie. Waja Allah wa asira, na wakawatizama wafungwa katika jela. Mtu amefungwa jela, waja Allah tabaraka wa taala, hana chakula, hana wa kumgemuria, hana wa kumtizama, lakini ukajipatia devoir spesial katika maisha yako.
Siku fulani atakwenda jela fulani, atakwenda kuwatizama wafungwa aliwataka hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si hivyo tu, ndani ya jela hilo au makundi ya mayatima hao au makundi ya masikini hao, sikiliza alivyowataja Mwenyezi Mungu wacha Mungu hao, anasema innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaa wala shukura. Hivi ambavyo tunawalishiliza hatuhitaji kwenu malipo wala shukurani, tunafanya hivyo kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, wa atimu taama, lishanizeni chakula, peaneni chakula ili muweze kupata lengo alilofunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mkiyafanya hivyo, tadkhulu jannata bisalam, mtaingia ndani ya pepo kwa usalama, pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi amepokea Imam Tirmidhi na akasema ni hadithi hasan sahihi, ni hadithi nzuri na wala haina mashaka. Qulu qawli hadha wastaghfirullah li lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu fayafuzu mustaghfirun. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa baraka ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ibadallah, waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo matatu Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema ikiwa Muislamu atayazingatia akakaa nayo katika maisha yake, maskini ya Mungu Muislamu atakuwa amepata pepo kwa usalama na amani. Akalisema la kwanza, afshu salam, isagazeni salamu Waislamu, peaneni salamu na dhihirisheni salamu, kwa kuwa salamu ndio Uislamu na Uislamu ni amani waja Allah tabaraka wa taala. Akasema Rasulullah mara pili, wa atimu taama, lishalizeni chakula, peaneni zawadi ya chakula. Mkimuona ndugu yako labda na njaa, mpige jeki, muinue, labda ni mazito matatizo ya kumwemelea waja Allah tabaraka wa taala. La tatu akalizungumza Rasulullah umma akasema, wasallu bilaili wa nasu niyam, na waja Allah tabaraka wa taala, swalini katika mausiku ambao watu wote wamelala, wewe uamke ndani ya mausiku hayo au mausiku hayo ukiamka kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, ibada ya kuamka usiku ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu watu ndani ya Qur'ani, anawasifu waja wake ndani ya Qur'ani, waja Allah tabaraka wa Ta'ala. Allah tabaraka wa Ta'ala aliwasifu waja wake ndani ya Qur'ani akasema, alladhina yabituna lirabbihim sujada wa qiyama, waja Mwenyezi Mungu, waja Allah tabaraka wa Taala ni wale ambao wanaacha vitanda vyao ndani ya masjid usiku wa manane, wanaacha vitanda vyao, shuka zao wanaziacha, labda walikwishaoa wakaacha wake zao, wake wakaacha labda waume zao katika vitanda vyao, wakaamka waja Allah katika mausiku, watu wamelala, wakaamka kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanatafuta nini ndugu zangu? Wanatafuta nini? Lirabbihim sujada wa qiyama, wanatafuta radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutafuta msamaha. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa afdalu salati ba'da al-faridha salatu al-layli. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sala bora baada ya sala ya faradhi, sala ya alfajiri, ya dhuhuri, ya asiri mpaka isha, sala bora baada ya hizo ni salatu laili, sala za usiku. Wewe unachoka na maisha, unachoka labda na fitna katika umri wako na maisha yako, amka usiku uswali. Asikudanganye mtu eti kuna shehe atakupa dua. Hakuna, waja Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu anashuka katika mbingu ya saba, ndugu zangu Waislamu, akipiga na unadi akisema, wako watu waja wangu ambao wana matatizo, ni watatulie matatizo yao. Wako watu waja wangu ambao wana shida, ni watatulie shida zao. Wenye ugonjwa ni wapone maugonjwa Wewe unasumbuka kubwa kwenda kutafuta uzee ambao umekaa ndani ya mashamba eti atakutatulia shida zako. Acha huyu mfumo, huyu naye hajiwezi, anamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mke wake Bi Aisha anatusimulia, anasema kana nabii sallallahu alayhi wasallam yaqumu min al-layli hatta tanfatara qadamahu faqultu lahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiamka usiku. Huyu ni mtume ambaye waja Allah tabaraka wa taala yuko na uwezo wa kuibashiri pepo katika maisha yake. Waja Allah tabaraka wa taala anasema alikuwa akiamka ndani ya mausiku akiswali mpaka miguu yake inavimba. Mama Aisha akasikia kile kitu au akaona kile kitu katika maisha ya Mtume kinamshangaza sana, lakini akamwambia, ya Rasulullah, lima tasanau hadha ya Rasulullah, kwa nini unajisumbua? Wewe ni mtume wa Allah tabaraka wa taala, wakad ghufira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma taakhara, umeshasamehewa madhambi yako ya kabla na baadaye. Wewe ni mtume wa Allah ambaye umeshasamehewa madhambi yako ya kabla na baadaye. Kwa nini unajitesa usiku kuamka na usiku eti unaswali mpaka ndevu zinaroana kwa kulia machozi, na aliyakuwa wewe ni mtu wa peponi? Sikiliza ujumbe aliojibu mke wake ambaye ni mama yetu Aisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrizie. Akamwambia, ya Aisha, ewe mke wangu Aisha, afala akunu abdan shakura, hivi wewe hautaki niwe katika watu wa kushukuru? Hivi wewe hautaki niwe katika waja ambao wenye kushukuru? Hapa kuna mafunzo waja Allah tabaraka wa taala. Wewe ambaye Mwenyezi Mungu kakupa neema, amekupa mke mzuri, mume mzuri, amekupa kizazi, amekupa riski, amekupa kazi, lakini neno alhamdulillah, afala akunu abdan shakura, naambia wewe hautaki niwe katika waja ambao wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hiyo, hata nimesamehewa madhambi yangu ya kabla na baadaye, ndio nisishukuru? Wewe ambaye kila hata mtoto mdogo ameshakujua mambo vipi, bwana mkubwa, wapi bana, mambo si sawa, mambo si shwari. Wewe mshukuru Mungu, wewe una afya. Kuna watu ambao wamevunda ndani, afya hakuna, mshukuru Mungu, hiyo ni neema. Wewe mbona useme alhamdulillah? Kuna watu ambao wanahitaji uhai, wewe kuna watu ambao wamefariki, lakini wewe uko hai. Kuna watu ambao hawana kazi, wewe una kazi. Mshukuru Mungu hata kidogo alichokupa. Unakiona ni kidogo, lakini kuna mtu ambaye hana macho. Ibadallah, ukitekeleza matatu haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tadkhulu jannata bisalam, utaingia ndani ya pepo ya Mwenyezi Mungu kwa usalama. Waja Allah, hotuba yetu ya siku ya leo imebeba mambo matatu ambayo naihusia nafsi yangu nikihusia nafsi yako kumcha na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuyatekeleze. Afshu salam, tuzangazeni salamu, tuache ubinafsi, tuyaweke magomvi yetu pembeni, bali tuutangulize Uislamu mbele. Toa salamu, kila salamu ndio ikamshtua bwana mkubwa, huyo bwana mdogo anayetolea salamu, magomvi yenu yakawa yamekwisha. Ndiyo baraka ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema itapatikana ndani ya salamu, itaunga undugu. Hata mtalikiwa ambaye ni mume kamtaliki mke wake, zile siku za eda yuko ndani ya nyumba yake. Mama, toa salamu kwa mume wako, huenda ataona kwamba umejirekebisha. Itoe salamu. Salamu utaipita, inaondoa magomvi baina ya watu. Salamu huleta mapenzi baina ya watu, salamu huleta rahma baina ya watu. Akasema Mtume la pili, Mtume akasema wa atimu taama, lishanizeni chakula. Na tatu, waja Allah tabaraka wa taala, swali ndani ya masiku ambayo watu wamelala wamehoroma, wanaamka usiku kumwomba radhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waja Allah, nimefikisha ujumbe huu na muomba Mwenyezi Mungu anitibu kwa hiyo kwanza mimi mzungumzaji na wewe ambaye unanisikiliza. Allah وصلى على الحاج البشير أكرم رسول وخير النذير لقد أمركم بذلك لطيف خبير. قال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وبقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ربنا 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 آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس نزلا ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس نزلا ونعوذ بك من النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا وارزقنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا وارزقنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك من كل ذنب ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا.